Zinaanza ka advocacy ili wananchi wajue ni kitu gani tunafanya. Lakini hatua ya pili nilisema sasa tunakwenda hatua ya pili kwa sababu watu wameshajua nini tulichokuwa tukikilalamikia. Ni kwenda kutoa taarifa sasa polisi ili sasa tuwe na maandamano. Na maandamano haya yanahusu eGA. Kwa hiyo as long eGA iko kwenye existence, maandamano hayo yataendelea kuwepo mpaka eGA itakapo au matakwa ya umma ambayo tunafikiri hayajazingatiwa kwenye ule mkataba yatazingatiwa. Kwa hiyo hizi ni hatua mbili tofauti. Yaani zote ni nyama, lakini moja ni ya ng'ombe, nyingine ni ya mbuzi. Kwa hiyo haikuzuii kuchagua au kuweka zote kwenye sahani au kuamua kula ya mbuzi asubuhi, kula ya ng'ombe jioni. Kwa hiyo zote zinakwenda sambamba. Ndio logic ya kile nilichokuwa nikijaribu kuzungumza. Kesi ni ya wateja, kesi sio ya wakili. Ndio maana toka siku ile mahakamani nilishavua joo na ule mchakato haukuendelea kwa sababu baada ya kuvua joo nikadakwa. Sasa ndio tumerudi kwenye utaratibu. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania waelewe jambo moja, kwamba hatua za mchakato wa rufaa zinaendelea, hizo ni za wateja, lakini hatua za nguvu ya umma, hatua za maandamano kama haki ya kujieleza na kueleza maoni yetu, hiyo ni haki yetu personal, sio ya wateja wetu, ni ya kwangu ambayo ninaiaseti kikatiba na ndio tunaokwenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo sasa zitakwenda kwa pamoja. Sikutaka dhamana. Dhamana hii ametupa kwa kutulaghai, kwa sababu kwanza walituzuia tusionane na mawakili wetu. Mimi niwaambie ndugu waandishi wa habari, mimi nimekuwa muhanga wa huyu RCO. Ameninyang'anya vifaa vyangu for the first time. Jeshi la polisi limeninyang'anya vifaa vyangu. Nimetoka kununua simu na laptop, nina siku mbili tu na vifaa hivyo na havihusiani na shauri lolote. Wameninyang'anya tena, wanasema wako kwenye uchunguzi. Maana yake wanataka nisiwasiliane na mtu yoyote. Wamevizuia, na sijui kwa nini wamevizuia. Jambo la tatu, anataka niwe na ripoti kila baada ya siku 7. Nimemwambia pale pale, nimekataa, sita ripoti. Na leo nawaambia waandishi wa habari, sita ripoti. Tumeshadhaminiwa na tulimwambia mbele yake akiwa na OCCID Mbeya kwamba hatutaki hayo masharti na hatuko tayari kufanya hivyo, kwa sababu tumekuwa nikiripoti ofisi ya Mbeya mwezi wa pili huu. Kwa hiyo nimeshamwambia na ninamwambia tena kupitia ninyi kwamba nitasafiri kwenda popote Tanzania. Hana mamlaka ya kunizuia kwenda mahali popote, ni haki yangu ya kikatiba, na nimekataa masharti yote, kwa sababu alinikamata kwa kuniteka, akaniweka kizuizini kinyume cha sheria, ameniachia kinyume cha sheria, anataka niripoti kwenye kosa ambalo silijui ni kosa gani. Kwa hiyo namwambia mimi Boniface Anyisile Kajunjumele Mwabukusi, sitakanyaga pale kituoni, labda niambie ameshakamilisha upelelezi, anataka kunipeleka mahakamani. Na nimewaambia wadhamini wangu wana haki ya kuandika barua ya kujitoa, kwa sababu ni bora nirudi lock up kuliko mateso na usumbufu mnaoupata. I'm ready to bear or to wear that shoes. Kwa hiyo kikweli, wafikishieni ujumbe wa Tanzania kwamba ninanyang'anywa kila kifaa ninachonunua cha kutumia na jeshi la polisi. Leo yeye anasema yeye hahusiki na hivyo vifaa, aliyeninyang'anya ni RCO wa Morogoro. Namuuliza kama aliyenikamata ni RCO wa Morogoro, kwa nini wao wamekuja kunihoji huku? Na kwa nini RCO wa Morogoro anitume mimi huku wakati yeye kumbe ana interest na vifaa vyangu? Kwa hiyo hilo mimi nilieleze bayana kwamba nilipewa hayo masharti, niliyakataa siku ya kwanza, wakatuzuia tusionane na wadhamini wala mawakili wetu, wakaongea nao kimya kimya, wakatupa dhamana kimya kimya, tunasimuliwa huko nyumbani, umepumzika ndio unasimuliwa masharti. Na nikawaambia wadhamini nimekataa, Na leo asubuhi nimemwambia RCO nimekataa. Kama kuna tuhuma nipelekwe mahakamani. Ndugu wanahabari, toka ninyang'anywe vyombo vyangu vya kufanyia kazi, vyombo vyangu vya mawasiliano, sijui ninakosa gani.